Kidevu kimemshuka kama kona godoro. Sura si mwanamke hata akipigwa sopsopu angai. Kwa mwanamke gani pale akuumize kichwa wewe?
Hiyo sura ilivyomkomaka kiazi cha mapishi.
Ah, chefu mimi mwenzangu, mimi ingekuwa mimi ningemtikisa.
Mama.
Mbona mmekimbia? Nyinyi si wambea, nyinyi si wachambaji, nyinyi si wasengenyaji, mnapita kwa kwenye njia za panda kuzungumzia wenzenu. Kilichowakimbiza kitu gani sasa? Wanawake mnajua umbea, mnajua kuteta, mnajua kusimama njia za panda nyinyi kuongea, na sidhani kama sio wachawi. Si mngebaki hapa. Kilichowakimbiza nini na miguu yenu kaa swala? Hususani wewe uliyekuwa mnene utafikiria nyumbu. Kilichokukimbiza nini na wigi lako? Ungebaki hapa kama kweli wewe mwanamke, tulindimane tuongee. Mimi ndo Mama Kija, ukisikia mwingine photocopy. Kilichokukimbiza kitu gani wewe? Na wewe uliyekonda wewe, nitakupata nyumbani. Ila wewe mwingine wewe, shughuli unaye. Kwa sababu sipati tabu na wewe.
Mume wangu. Wewe mume wangu wewe.
Eh. Wewe pole wewe, pole. Uje pole wewe, una kisirani wewe. Kwa sababu kule ndani tumekaa tumezungumza kila kitu, lakini natoka nje tena unaniita wewe mwanamke una tatizo gani wewe eh? Ah, nakusikiliza.
Umaliza? Nisikilize. Huko nakwenda kaniletee maembe mabichi. Sitaki maembe aloiva. Na Yesu umenielewa. Maembe aloiva peleka huko, sio kwangu mimi.
Hivi baby, kwa nini wewe pole kila siku unataka wewe maembe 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 maembe? Au taki labda siku badilishe, leo labda nikuletee mbilimbi, au siku labda nikuletee ndimu. Wewe ni mtu wa maembe maembe, tena embe unazitaka embe dodo. Sasa leo embe yote itakayokaa mbele mimi nakuletea. Liwe embe mshale, liwe embe mawazo, liwe embe ng'ongo, mimi nakuletea.
Liwe embe mshale, embe mawazo, embe ng'ongo. Hivi unajielewa kweli wewe? Mbona una akili? Sitaki maembe mshale, sitaki maembe ng'ongo. Nataka maembe mabichi.
Kwa mimi nabonga.
Utajua hujui.
Mimi ndo naongea hivi, mimi ndo naongea hivyo. Wewe chunga mdomo wako wewe. Mimi sioni ajabu nikakuchota mtama. Kibendi juu.
Ukinipiga jela sina kuhusu tu.
Eh, kweli hilo nao neno. Basi just kiss me.
Take me. Kitu mwenyewe usinichanganye.
Kidogo tu baby, eh? Lakini wewe unanipenda wewe. Kwa sababu wewe sasa hivi yani nikiwa karibu na wewe unajifanya unipendi. Nikiwa mbali visimsimu vingi, baby unarudi saa ngapi? Wewe kurudi basi nimekumisi, afu hautumii kama nimekumisi, mtoto amekumisi, mtoto amenimisi, mtoto wewe unaniona mimi. Wewe unanipenda. Ah, haya baadaye.
Haya.
Bye.
Sasa usiniletee hayo maembe.
Eh?
Usiniletee hayo maembe, sawa?
Sawa baby, sileti. Sasa kama wewe hutaki naleta nini?
Wewe, yaani namaanisha uyalete. So usilete.
Eh?
Anipisha game.
Jamani, hivi kwani ndio wajawazito waliokuwa hivi? Mpaka tunapigana. She's a crocodile.
Wewe sina kuuliza.
Nilikuwa wapi vipi yani? Nilikuwa wapi vipi?
Wewe siku hizi unajifanya unaniweza, si ndio? Yaani wewe siku hizi unajifanya unaniweza. Kitendo cha mimi kuingia ndani natoka nje wewe umeshaondoka tayari. Masi nitakubutua. Siku nitakufumua, yaani nitakufungia kazi nikupige nikubonde nikubonde afu nikupeleke kwenu. Kwa So unaona unaanza kunipanda kichwani na wewe yote kwa sababu sijai kukupiga. Mathe. Wewe haya. Yaani sijui mwanamke wa aina gani jamani. Hiyo mimba imepatia shida. Basi kaa sehemu moja utulie. Mimba imeshakuwa kubwa tayari, kaa unataka mpaka ujifungulie njiani, lakini unajijua kabisa hapo ulipo una injini muda wote inashuka. Tena wewe unaona kiguna njia mara huku, mara huku. Ukae kutulia jamani, wewe mwanamke unataka kuniua, eh?
Kwa hiyo unatakaje?
Wewe unafikiri mimi natakaje? Si ndio?
Yaani wewe sema unachokitaka.
Ina maana uelewe, Mathe nitakubonda. Yaani nitakubonda kituo cha polisi ndio kupawe nyumbani kwangu. Nitakupiga vibaya mno. Shenzi mkubwa wewe. Tulia, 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 ukae sehemu moja, mambo mengine yaendelee. Unakaa tena unazurura zurura huko. Si ndio?
Yaani wewe sema unachokitaka.
Wewe nani? Jiwe. Acha bwana zako wala. Mimi nasema kwa usalama.
Ongea.
Ongea ni bwana.
Ongea.
Hilo jiwe unajua. Mimi naongea sio kwa ubaya, kwa usalama wako mwenyewe mke wangu. Mimi nimekutongoza mwenyewe na kielele changu nikakufuata nikakutongoza, nikakupa maneno mazuri na wewe uko una mbambamba ukanikubalia mumeo. Ukataka kabisa mimi niwe mpenzi wako nyonga mkale. Utasikia mama, nini? Unaweza ukadondoka njiani tumbo hilo mke wangu. Mimi nataka au utaki niite baba.
Eti unakutana na mwanamke. Mwanamke huyo ajifanyie kichwa mbubu, ameolewa, alafu atakampelekeshe mwanaume. Sasa kwa wanaume kama hao wapumbavu, mimi sifikiani nao kwa kweli.
Una muda gani kwenye ndoa?
Na miaka 2 kwenye ndoa.
Mwanamke akikupenda, akakuwekea udi ndani ya chumba, wewe utaosha mpaka vyombo.
Utapelekeshwaje na mwanamke? Kitu hicho hakuna. Ndevu zote ulizonazo utapelekeshwaje na mwanamke wewe babu?
Ndevu hii ni asili ya nyumbani.
Hebu kwanza tumsikilizane Budokoi.
Oa Mpemba. Ngoja kwanza niwapeni point moja. Umeona?
Unaongea point, unaongea.
Mimi naona hapa wote mnaongea point. Umeona? Mnaongea maneno au sio? Mnapishana vitu vidogo tu. Mwanamke anahitaji matunzo.
Kumbe ndio wanaume madume mabwege. Yaani hawa ndio wale ambao nyumbani kwanza wanafanya shughuli zote za nyumbani, lakini vile vile wanawake zao wao wanawachiti. Wakuna jitu linachitiwa.
Mwanamke sio kwamba anapelekeshwa, hapelekeshwi.
Uongo wewe, hamna kupelekeshwa pelekeshwa, huo ufala huo. Mwanamume jali ana akili kama hizo. Oh, huyo achukua nini? Umeona eh? Wewe yaani sasa wewe unakuwa sawa na ule demu, wote ni mademu. Wewe yule demu, mimi nasema hivi, wewe na ule demu wote nyinyi mademu. Ta la la la. Ta la la la. Ta la la la. Ta la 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 la. Ta la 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 la. La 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 la. Tere na हमें किया है जीवानी अपना सारा सनम, ओ जीवानी अपना सारा सनम, चले ना हमें किया है जीवानी अपना सारा सनम,